Aya, Mtwapa hamjambo? Mtwapa asalamu alaikum. Mtwapa, Bwana Yesu asifiwe. Simu nisalimie hivyo hewani Mtwapa nione. Asanteni sana. Kwanza tunawashukuru sana wangwana wa Mtwapa kwa kutungojea. Tunajua tumechelewa kiasi, lakini tulisema liwe liwalo, Mtwapa ni lazima. Asanteni sana kutukaribisha hapa Mtwapa, na mimi nawashukuru sana. Nimekuja Mtwapa mara nyingi, ni kweli ama si kweli? Kuna mambo mengi tumefanya na watu wa Kilifi. Nimekuja hapa mara nyingi, nimekuja hapa mambo ya barabara, nimekuja hapa mambo ya stima, nimekuja hapa mambo ya kina mama, nimekuja hapa mambo mingi. Lakini leo tumefika hapa kama kikundi ya mahasla na Mudavadi na mahasla na Weta na mahasla na Mwashetani na wabunge wengine wengi. Na mimi nataka niwashukuru sana Mtwapa kwa kutukaribisha. Sawa sawa. Si mnajua hiyo kazi ingine yote tumefanya pamoja. Hii barabara yenu niliwaahidi, hii barabara tutaipanua iwe leni nne, hii barabara yenu hii. Vile tulifanya ile ya Kaloleni mpaka Mavueni tukajenga, ya kutoka Kaloleni mpaka Bamba tukajenga, ya kutoka Malindi mpaka Salagate tumejenga, ya kutoka Sabaki River mpaka kule Marafa ikafika mpaka Baricho tumefanya. Ile imebaki sasa ni hii kutoka Nyali Bridge mpaka hapa kwenu mpaka kwa Kashengo pale, tutaweka hii barabara iwe dual carriageway. Hiyo ni awamu ya kwanza, alafu tutaisukuma mpaka ifike Malindi, ndio hii dunia yenu iweze kupanuka. Tunaelewana watu wa Mtwapa? Tunaelewana? Na hiyo kazi yote sisi tumefanya ni kwa sababu ya ushirika wenu, kura zenu na maombi yenu. Lakini si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine? Nyinyi mko na hiyo habari? Mtwapa, nyinyi mumejipanga ama nyinyi ni wa kupangwa? Eh? Ati Mtwapa mnasemaje? Ati Mtwapa mnasemaje? Eh, ati mmesema hamupangwingwi? Eh? Na wale wanashughulisha kule maofisi na kule mahoteli ati wanataka kutupanga, mnawaambiaje? Nawaambia hatupangwingwi. Ndio tumekuja hapa kwa sababu unajua kuna watu wenye wako na kiburi na madharau, ati kwa sababu wako na pesa wanaketi chini kwa hoteli, ati wanapanga ati nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nataka niulize nyinyi watu wa Mtwapa, kuna watu mumetuma kwa hoteli Nairobi waende wachagulie kiongozi wa Kenya? Nyinyi mumetuma mtu kutoka Mtwapa hapa? Wale wako kwa mahoteli na maofisi Nairobi ndio kuamua ama ndio nyinyi kuamua? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? Watajua hawajui? Eh? Mnawaambia kwa sauti ya kwamba hamupangwingwi. Yani just imagine ati wanataka kutupangia mzee wa kitendawili. Just imagine. Yani hata kama tumeishiwa na mpango kiasi gani. Ndio mimi nawauliza watu wa hapa Mtwapa, tunaelewana? Ati na wamemwambia ati atafute pesa kidogo akuje aonge vijana handout. Vijana wa Mtwapa na Kenya ni wa kupangwa na handout? Si vijana hao wanataka kujipanga na ajira na biashara na kazi, wasimamie mafamilia zao na wajenge taifa lao. That is what we want. Na ndio tunakuja hapa kuwaambia mambo matatu. Ya kwanza tunawaambia ajenda yetu. Ukiona Musalia hapa, ukiona Weta hapa, ukiona Owen Baya hapa, ukiona wabunge walio hapa, tumeungana na ajenda yetu number one ni kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya tunawapanga na ajira kwanza. Na tumesema hivi, tunaweka bilioni 100 katika mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, Ndio tupange ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Mimi nawauliza wangwana wa Mtwapa, si wengi wetu hapa ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Wengine wako na certificate, wengine diploma, wengine degree. Kama hawana ajira, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya madawa na ulevi na mambo ya uhalifu? Ndio mimi nawaambia, mimi mwenyewe nikiwa mzazi, mwaka huu kabla hatujapanga mambo ingine yoyote, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya watoto wetu wa Kenya, vijana wa Kenya. That is our priority number one. Mnanielewa? Priority yetu namba mbili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Si tunasema kazi ni kazi? Si tunasema kazi ni kazi? Nawaambia watu wa Mtwapa, usikubali mtu adharau biashara yako. Usikubali mtu kwa kiburi akuletee mambo ati biashara yako haifai. Tunasema kazi ni kazi. Na mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wale wafanyabiashara wa chini ndio wanaendesha uchumi wa Kenya. 80% ya wafanyabiashara wote Kenya ni hawa wafanyabiashara wa chini hawa. Na hawa wafanyabiashara wa chini hawajulikani kwa mabenki, hawana security, hawana title deed. Wakitaka kukopa wanakopa kwa Fuliza, wakitaka kukopa wanakopa kwa mashylock. Hawa wananchi wengi wamezamishwa ndani ya CRB, hawawezi kwenda mahali popote. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi tunawatangazia Musalia akiwa hapa ya kwamba mwaka huu nyinyi wafanyabiashara wa SMEs, micro, small and medium enterprise, tunawawekea pesa bilioni 50 kwa biashara ya hawa wananchi wa kawaida wa hapa chini. Ile harambee, watu wa Mtwapa, ile harambee tunakuja tunafanya ya kina mama ya bodaboda, ile harambee ya kufanya ya watu wa bodaboda, mimi nataka niwaambie hatutafanya harambee tena. Tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tupatie hawa watu wa chini wafanye biashara, wakae kama wananchi wengine, tuondoe madharau, tulete usawa, kwa sababu kazi ni kazi. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunasema kazi ni nini? Kwa sababu tunasema kazi ni nini? Na unajua mimi nimekuja hapa mara nyingi. Nimekuja Kaloleni, nimekuja Kaloleni nikafanya harambee ya kina mama, nimekuja hapa Rabai, nimekuja Kilifi North, nimekuja kule Magarini, mpaka mtu ya kitendawili analalamika, huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui anatoa wapi pesa. Oh, sijui ametoa milioni 2 akapatia sijui nani. Oh, sijui ametoa milioni 2 akapatia nani. Mimi nataka nimwambie bwana Kitendawili, wacha kulalamika milioni 2. Milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wa chini, kwa sababu hata na wao wanalipa ushuru. Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa Mtwapa, kwani mama mboga alipi ushuru? Kwani mtu ya bodaboda alipi ushuru? Na ule wa saluni alipi ushuru? Na ule wa kinyozi alipi ushuru? Na ule wa kioski alipi ushuru? Watu wawache madharau nani, na wawache kiburi. Tunatengeneza Kenya ya usawa, ndio kila mtu apate heshima na kila mtu biashara yake iheshimike. Watu wa Mtwapa, tunaelewana? Tunaelewana? Mnasema tutatembea hiyo barabara pamoja? Jambo la tatu nawaambia, shida ya njaa katika taifa letu la Kenya baada ya miaka 50 ni jambo la aibu sana, na ndio tunasema gharama ya maisha, the cost of living katika taifa letu la Kenya, 52% ya cost of living ni chakula. Tunasema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo ili tuwawezeshe wakulima wetu watuzalishie chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, tuondoe cartel, tuondoe mabroka, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake. Tunaelewana Mtwapa? Tunaelewana? Na jambo la nne ambaye tumekubaliana na hii timu yetu ya Kenya Kwanza ni kwamba mwaka huu, before the end of this year, kabla ya Disemba, kila mmoja wetu hapa Utakuwa na bima ya afya ya NHIF na utaenda hospitalini, utatibiwa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunatengeneza Kenya ya usawa. Mtwapa, mnanielewa? Mtwapa, mnanielewa? Mi nauliza nyinyi, unajua wengine ambao wako na akili nusu wataanza kusema, "Oh, unajua hiyo Kenya Kwanza wamesema haiwezekani." Mimi nataka niwaulize, si tulisema tutajenga reli? Si tumejenga kilomita 700? Si tulisema tutajenga barabara? Si tumejenga 10,000 kilometers? Si tulisema tutaunganisha stima? Si tumefikisha watu milioni 8.5? Mimi nawaambia watu wa Mtwapa, hawa vijana wetu tutawapangia ajira vile tunasema. Wewe mfanyibiashara utajulikana na serikali ya Kenya, biashara yako itainuka, na wewe mwananchi utapata chakula kwa bei nafuu. That is our commitment and everybody will have health insurance so that kila mmoja wetu aweze kuishi kama Mkenya mwenzake. Watu wa Mtwapa, tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mnaona hawa mabwenyenye wanajaribu kutuzuia. Mimi nataka niwaulize watu wa Mtwapa, si mnajua mimi na huyu Musalia na huyu Weta tulisaidia Bwana Kitendawili mpaka akakuwa prime minister? Ni kweli ama si kweli? Mimi na huyu Musalia si ndio tulianza project ya Uhuru kule 2002? Si mimi nimesukuma Uhuru mpaka amekuwa rais? Kwani tuko na shida na mtu yeyote? Tuko na shida na mtu yeyote? Lakini tunasema mwaka huu ni mwaka ambao Wakenya hawawezi kupangwa. Wakenya watajipanga wenyewe. Mtakubali ati tuletewe mradi ya kitendawili ati sisi tuchague? Eh? Nyinyi Wakenya ndio mtaamua. Tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Nikisema kazi ni kazi, tunasema pesa mfukoni. Haya, kazi ni kazi. Hiyo ya pesa mfukoni, mbona mnasema na sauti ya juu? Kila mtu anataka kitu mfukoni. Haya, wacha nimuite ndugu yangu, rafiki yetu, Omwami Wycliffe Earthquake Musalia.
Hebu inua mkono nione. Walisema kwamba Mtwapa hailali. This is the 24-hour city katika Kenya yetu, si namna hiyo? Every time you pass here, ikiwa saa ngapi, kuna activity, watu wanapiga hustle. Kweli ama uongo? Kwa hivyo sisi tuko hapa kwa mambo moja ama mawili. Kwanza, kwa kiuchumi, Mheshimiwa Deputy President ameeleza sera za Ford Kenya, sera za UDA na sera za ANC kwa mambo ya kiuchumi zinaambatana, zinaenda sambamba. Kwa hivyo tukasema badala ya sisi kupoteza wakati kila chama kitembee tofauti, ikiwa lengo letu ni kuinua uchumi wa Kenya ili watoke kwa hali ya ufukara, basi tushikane, tuwe kitu kimoja. Ikifika tarehe 9 mwezi wa Agosti mwaka huu, tunaingia kwa raundi ya kwanza. Sema round one. Round one. Round one. Tunataka round one ili ikifika tarehe 10 August, serikali ya Kenya Kwanza inaanza kuundwa ili ihudumie wananchi, pesa ziingie mfukoni. Hiyo ndio message yetu. Hatutaki turudie uchaguzi. Kenya inafuliza, serikali inafuliza kule na madeni kubwa kubwa, na hapa hiyo homa imeingia kwa mwananchi, naye anafuliza na madeni ambayo yanamshika katika kila simu. Kwa hivyo ni lazima tuamuke mapema, Nilipokuwa nikitoka Nairobi, nikaangalia gazeti. Gazeti ikasema kwamba vijana wetu 70,000 ambao wamepata barua, wameitwa kwa university colleges, hawawezi kuingia kwa sababu Higher Education Loans Board haina pesa ya kuwapatia ili waende kwa university. Hii ni aibu. Hii ni aibu. Tunasema kwamba ikiwa mnalipa ushuru, ni kwa nini hiyo Higher Education Loans Board haina pesa za watoto ili waingie katika university? We cannot allow this to continue. We cannot. Tumechoka. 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 Kwa hivyo wakati huu ikiwa wanataka watoto wale 70,000 ambao wameingia katika local universities wasiende kwa sababu hawana pesa, basi ni watoto gani wataenda kwa university? Si ni wale ambao wanajiweza pekee? Si ni wale ambao wanaweza kujilipia pekee? What about the majority who require the support of the country called Kenya and they pay taxes? We must allow them to rise and also become important people in our country. Jambo la pili, mambo ya education. Wazazi wanaangamia. Kuna CBC, wameleta CBC. Sasa mimi nataka tuzungumze kama Kenya Kwanza. We do not want to gamble with the lives of our children. We cannot afford to do that. Hii mambo ya kuleta confusion katika education sector, ya kupunguza na kuzungusha wazazi, hawajui term inaanza lini, inakwisha lini. Walimu hawajui mfumo gani watafundisha. Watoto wanaenda nyumbani wanaambiwa fanya homework ya aina fulani, na hakuna stima kwa nyumba, hakuna nini kwa nyumba, mtoto hajui what is all this program. We shall scrap the CBC program and put an education program ambayo inaeleweka na Wakenya wote. Sisi hatuchezi na watu. Tusidanganyane. Tusidanganyane. Tunataka Kenya ifaulu. Sio mambo ya kusema tunatafuta viti. Hatutafuti viti. Na ndio kwa sababu tumesema earthquake imefika hapa, Mtwapa. Na kesho earthquake itakuwa Tononoka, Mombasa. Mtakuwa huko. Mtakuja. Mtakuja. Tunataka tutingize taifa hili kisiasa. Wale ambao wanafikiri watatuuzia project, mradi ambao haueleweki, huo mradi utaanguka na utaanguka na utaanguka. Wangapi wataangusha hiyo Azimio, huo mradi wa Azimio? Hebu nione. Tuko pamoja kabisa. Tutajipanga. Mmejipanga? Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na muungwana anaitwa Moses Wetang'ula, mtu wa Simba.
Mutu wa mundu khumundu wa Mtwapa, hamjambo? Hamjambo tena. Yangu itakuwa machache kwa sababu wenzangu Deputy President na ma-DVD wamesema. Nataka kuongezea yafuatayo. Ya kwanza, nimeona katika makadirio madogo ya pesa, Rais Uhuru, serikali yako inataka kulipia Kenya Airways madeni. Hiyo pesa ya kuweka kwa Kenya Airways, rudisha iingie kwa mwananchi wa chini. Kwa sababu I want to tell you, Mr. President, that with or without Kenya Airways, international airlines will not stop flying into Kenya. And Kenyans will continue traveling with or without Kenya Airways. Jambo la pili, huu ni msimu wa kulima. Hata hapa Mtwapa kwenye mnakaa hapa, na mimi huwa nakuja hapa Mtwapa, hii ni Kenya ndogo. Kila Mkenya yuko hapa. Lazima wakulima huko nje ya Mtwapa walime chakula ndiye ifike Mtwapa kwa bei nafuu, wananchi walie wakule. Jana bei ya mbolea ya serikali ya Uhuru imegonga shilingi 7,000 kwa mfuko wa kilo 50.
Na ikiwa hivyo, sisi ambao tunakaa hapa Mtwapa, mama pima, bodaboda, kiosk operator na kazi ile ya chini, hatutaweza kununua chakula, kwa sababu uzalishaji ukiwa na bei kali, ndio chakula inakuwa na bei kali. Tunataka kuwaomba wabunge wetu, ile pesa wamerundika kwa majeshi, ile pesa wamerundika kwa Kenya Airways, enda mtoe, tufanye subsidy ya mbolea na mbegu, tuzalishe chakula wananchi wapate kukula. Jambo la tatu ni mambo ya elimu. Sisi wakati wetu kule university tulikuwa tunasoma bure, hakuna ndururu tulikuwa tunalipa, tulikuwa tunalipwa kuwa huko. And this is about over 20 years ago. How can we be doing worse as we go to the future? Serikali hii yetu ya awamu ya tano ikiingia, watoto wetu watasoma kutoka nursery mpaka university. Pale watakuwa na loan, utapata loan usome na utaambiwa kulipa ukipata kazi. Kama huna kazi, huwezi kushurutishwa kulipa hiyo loan umepewa ya kusoma. Until you get employed is when we'll call upon you to exercise your civic duty kulipa hiyo loan. Jambo la nne ni kusisitiza tu yale DP amesema, NHIF. Gharama ya matibabu Kenya inazidi kila Mkenya. Mabwenyenye wakiwa wagonjwa wanaenda ng'ambo, wanaenda India, wanaenda Turkey, wanaenda Ulaya. Wewe ukiwa mgonjwa, hata zahanati hapa haina madawa, huna kadi ya NHIF. We are going to give NHIF cards to each and every deserving Kenyan to be able to access Medicare. Na mimi wacha niwaambie ndugu zangu, sisi tulikuwa na ndugu yetu Raila 2013 kama CORD, 2017 kama NASA. Tukaja hapa Musalia akisema NASA hawa, si mlikuwa mnasikia NASA hawa? Sisi tunasema NASA hawa, kumbe Uhuru na Ruto wanapitia kando, wananasa Raila mwenyewe. Mpaka sasa mambo ikachanganyikiwa, na nataka kuwaambia huyo mzee ni mzigo mzito kusukuma, ni mzigo mzito. Ndio sisi tumeamua tunaungana na ndugu zetu wa UDA Hustlers kurudi hapa chini kusaidia mwananchi ainuke. Ile model ya bottom up, lazima tuinue wa chini. Hata wewe ukiwa mama pima, ndoto yako ni mtoto wako kusoma, akuwe engineer, akuwe daktari, akuwe lawyer au kitu kingine. That can only happen when there is equity and fairness in the management of our public affairs. Na hiyo ndio sisi tutafanya. Kwa hivyo mtuamini, mtuunge mkono. We love you, we care for you, we will not let you down.
Asante.
Thank you.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua awasalimie kutoka Nyeri.
Watu ya Mtwapa, hamjambo? Hamjambo tena? He, he, he. Hivi ndio mnakujaga mkutano? Haki, nimetolea nyinyi kofia. Nimeleta salamu kutoka huko kwa mlima. Mumepokea? Mumepokea? Pale kwetu Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Embu, Meru, Tharaka Nithi, Laikipia, Nakuru, Nairobi ni William Samoei Ruto. Hapa muko na yeye, muko na yeye, mumeamua. Mashindano ni hasara na kitendawili, muko pande gani? Hiyo mzee ya kitendawili alikuja kwetu, tukatokea na wengi kumuona. Tulipomwangalia namna hii tukaona hawezi. Nyinyi mumemuona? Mumemuona hivi karibuni? Anaweza kweli? Anaweza? Sasa nyinyi watu ya Mtwapa mumebeba hii mti ya kitendawili miaka mingi. Mngali muko na biashara ama mumewachana? Mumewachana?
Sasa Weta walikuwa na yeye amemuacha, Musalia amemuacha, kila mtu amemuacha. Kuna mtu anaweza rudisha nyinyi huko? Sasa kuna hii mtu mwenye kiburi anaitwa Matiang'i, mumemsikia? Ati amesema nyinyi watu ya Kilifi atakuja na polisi na machifu alazimishe nyinyi mupigie kitendawili kura. Mnaweza kubali? Mnaweza kubali? Huyu mrembo anaitwa Aisha Juma, mnamjua? Pale kwetu kwa mlima, wacha nikwambie, pale kwa mlima tunamheshimu, tunamtambua, tunasema ni simba ya pwani. Yeye ni simba ya pwani. Wangapi wanasema Aisha Juma anaweza kuwa gavana wa Kilifi? Asante sana, Mungu awabariki, tumeshukuru. Mnataka tutembee tena? Nikirudi Nyeri nisalimiane? Mtakuja kutembea? Haki mtakuja? Mtakuja siku gani kutembea? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko na mbunge wa Lungalunga anaitwa Khatibu Mwashetani. Unajua huyo muungwana?
Haya, watu wa Mtwapa hoye! Mimi yangu ni mawili. Yangu ni mangapi? Mawili. La kwanza, nataka sisi wenyewe tujue kuwa hapa Mtwapa tunaishi makabila yote, na ikiwa tunaishi makabila yote, tusikubali kuuziwa vyama vya kikabila. Ndio maana leo unaona ANC wako hapa, unaona Ford Kenya chama yangu ya zamani yuko hapa, na mwenyewe Chief Hasla ambao ni wa UDA yuko hapa. Sisi tumekaa vizuri Mtwapa, tusitishwe na mambo ati ya kuwa makabila yatatuendesha mbio. Pili, nataka kueleza ile bottom up ya haraka haraka. Chama chetu ama muungano wetu tunasema kila mwaka kutakuwa na bilioni 50 ambao itapatiwa wafanyi biashara, na ukipiga hesabu katika kila constituency kutakwenda milioni zaidi ya 120 kila mwaka. Tukichukua milioni 120 kila mwaka ni kumaanisha watu 1,000 ndani ya constituency moja, kila mmoja anaweza kupata shilingi 100,000 kila mwaka. Na 100,000 hii ikienda kwa mama mboga, ikienda kwa mfanyi biashara mdogo ule wa kuuza tomato, iende kwa kinyozi, iende kwa bodaboda, kazi itafika, itaendelea, iendelee. Pesa itaingia mfukoni, haingii mfukoni? Itaingia mfukoni, haingii mfukoni? Hebu nipone mkono juu, nikisema harambee tunasema nini? Kazi ni kazi. Nikisema harambee, kazi ni kazi, pesa mfukoni, kazi ni kazi. Nimewaletea salamu za kutoka Kwale. Sisi Kwale tumefunga, tumesema tutakwenda sambamba na naibu wa rais ambaye ni atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya wa tano. Na hizi kura tumesema hivi, mambo ya kuwa sheria ibadilishwe ati kura zetu tukipiga zitolewe kwenye mitandao, hatutakubali kama wabunge. Lazima redio zitoe wazi, ma TV yatoe wazi, na sehemu zote zitoe wazi, kura zetu zihesabiwe. Kwa hayo machache, Mungu awabariki, asanteni sana.
Niko na muungwana anaitwa Owen Baya, mbunge wa Kilifi North.
Mtwapa oye! Mtwapa oye! Mimi nataka niwaambie maneno mawili tu, kwamba hawa watu wa chama cha Kingi, si mnajua Kingi maneno yake? Nyinyi mnataka Kingi hapa? Nyinyi mnataka Kingi? Akiwaletea chama si tunakataa? Mimi nataka kusema Kingi ana njama mbaya, ana njama mbaya. Anataka kuleta siasa ya MRC. Si mnajua hiyo maneno? Ile siasa ya kikabila ya kwamba sasa tumalizane na watu wengine, abaki na chama na watu wake. Nyinyi mnakubali hiyo maneno? Mnakubali hiyo maneno? Mimi nasikia anaanza kurecruit vijana, anawatrain sasa ili wakati wa kura aharibu uchaguzi. Si mnasikia hiyo maneno? Kingi aende asiende? Yake yameisha hajaisha? Chama chake kiende kisiende? Kingi tumemalizana naye, hajamalizana na yeye? Na tukimalizana na Kingi tunaingia wapi? Si tunaingia kwa Hustler? Tunaingia kwa Hustler.
Tuwe katika chama cha kitaifa, sisi wa pwani tukae pale ndani, tuunde serikali, tuongeze EPZ hapa Mtwapa, si namna hiyo? Tutengeneze ajira hapa Mtwapa, si namna hiyo? Tujenge viwanda vingi tena hapa Mtwapa, vijana wetu wapate kazi, si namna hiyo? Lakini mambo ya Kingi tuachane nayo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na kijana mwingine mbunge kutoka Kiambu anaitwa Kimani Ichung'wah.
Watu wa Mtwapa hamjambo? Mmeamua ama mnangoja kupanga pangwa? Mshaamua? Ati hamfanyi nini? Hamfanyi nini? Mmejipanga na hii timu ya Kenya Kwanza. Hii timu ya Kenya Kwanza hata huko kwetu Kiambu tumejipanga hapa kwa timu itakayounda serikali tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Mimi nataka niwaambie wale wengine, tukisema Kenya Kwanza wanasema familia zao na tumbo zao kwanza. Nyinyi mnataka hao ama hii timu? Wale kile kitu wametuzidi ni wizi peke yake. Hiyo ndio unaona yule mzee wa kitendawili amezingirwa na magavana wote wale waizi, amezingirwa na wale waliotuibia mashamba huko kwetu Mlima Kenya, amezingirwa na wale walioiba mashamba ya watu wa Pwani, amezingirwa na wale waliohamisha bandari ya Pwani na kuipeleka kwa shamba la mtu binafsi. Sasa wametuibia mashamba, wameharibu biashara zetu, wameharibu nchi yetu, yani mpaka ile biashara mahasla wanafanya ndogo ndogo ya kuokota vyuma vikuukuu, scrap metal, pia hiyo wamechukua. Jameni, sasa tuonyeshe tarehe 9 mwezi wa 8, serikali ni ya Wakenya na Kenya Kwanza. Hii timu ikiwa na William Ruto iko ndani, na ma-DVD ndani, na Weta ndani, na watu wa Kilifi ndani. Asanteni. Mkiona Kingi gavana wenyu, mumwambie huko Kiambu na Mount Kenya wamejaribu pia kufufua Mungiki atiitishe watu, tumewaambia hatununui uoga. Hata Mombasa asijaribu kufufua MRC kuuzia watu wa pwani uoga. Asante, Mungu awabariki.
Mtwapa hoye! Mtwapa hoye! Kwa majina naitwa Caroline Anzazi Chilango, mimi ni wakili na mgombea kiti cha useneta. Naona Mtwapa mmeamua mtakuwa katika ile chama inayoenda kuunda serikali. Mheshimiwa Naibu wa Rais, hii Mtwapa ni city ambayo inajulikana kimataifa. Wale wazungu kule Ulaya wakitaka kuja Kenya wanauliza where is Mtwapa, kwa sababu Mtwapa iko na 24 hour economy, lakini mji huu haujapangwa. Kumekuwa na wafadhili ambao wako tayari kutusaidia tuweze kuinua hadhi ya Mtwapa, lakini wamekuwa wakiwekewa vikwazo na gavana wetu. Ninawaomba wakazi wa Mtwapa tuweze kugeuza, mchague mimi kama seneta wenu na Mama Aisha kama gavana na naibu wa rais kama rais ajaye. Asante.
Haya, tuko na Profesa Kithure Kindiki, seneta wa Tharaka Nithi.
Haya, Mtwapa mjamboni. Mimi kwa sababu ya muda nataka niseme mambo mawili. Ya kwanza, hii serikali mnaona hapa ndio serikali ambayo inakuja. It's just 6 months and there will be a new government in this country. Tunakubaliana hiyo? Asra ataweza, Mudavadi ataweza, Wetang'ula ataweza, sisi zote tunaweza. Nikisema harambee mseme Kenya kwanza. Harambee! Ya mwisho, kwa sababu wananchi wamekubali kubadilisha serikali, tunaomba ile serikali ambayo inaondoka Wasijaribu kuiba uchaguzi. Nataka museme na mimi ya kwamba wakati wa uchaguzi ukifika, vile kura zinapigwa lazima zitangazwe kwa ma TV na redio. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee!
Haya, niko na mama mwingine hapo anatafuta kiti fulani ajitangaze.
Harambee! Kwa majina naitwa Edith Pola, mimi napigania kiti cha ubunge.